Leo ni siku ya nne tangu kutokea kwa ajali ya treni wilayani Bahi mkoani Dodoma. Ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu watatu na kujeruhi wengine ilihusisha treni iliyokuwa ikielekea mkoani Kigoma kutokea Dar es Salaam. Baadhi ya waliojeruhiwa katika ajali hiyo walilazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo hii leo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama anafika katika hospitali hapa kuwajulia hali majeruhi hao.
Kumshukuru Mungu ni kwamba tumeweza kuokoa watu wengi na hata vifo tumeweza angalau kupambana navyo kumanage visiwe vifo vingi.
Akitoa taarifa kwa waziri Mhagama, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi Ernesti anasema afya za majeruhi hao zimeimarika.
Na leo bahati nzuri wagonjwa wetu wote wanaendelea vizuri na tumeweza kuwaruhusu wote. Mpaka sasa hivi tunapoongea hapa, wagonjwa wote ambao walipata ajali katika treni tumesha waruhusu na wanaendelea vizuri, wote wameshapona, wanaweza wakarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao zingine za.
Kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma, waziri Mhagama pia ametembelea eneo la ajali na kujionea kazi ya kurudishia reli inavyoendelea.
Jambo hili tusilichukulie tu hivi hivi kiurahisi. Nadhani ni lazima kufanya marejeo tena ya kufanya tafiti za kutosha katika miradi hii mikubwa na hasa wa SGR, lakini na hii barabara yetu ya treni, kwa sababu imekuwa ikipata matatizo ya namna hii ya mara kwa mara.
Kwa mimi niseme tu na tuko tayari, tumeshakubaliana na wenzetu wa TRC tukague kushikana si viongozi wa wilaya pamoja na wenzetu wa serikali ya kijiji kupita kwenye kila eneo kuona kwamba hapa palitakiwaje, natural way ilikoje, tuzibue.
Sema kazi hii tunategemea tuwe tumeimaliza kabla ya saa 12 leo jioni tarehe 5 tutakuwa tumemaliza, na tukishamaliza treni zetu zitaanza kupita mahali hapa.
Shirika la reli nchini linaendelea na ukarabati wa eneo hilo kwa kushirikiana na mkandarasi Yapi Merkezi, ambapo treni zinatarajiwa kuanza kupita jioni ya leo. Chungarunza, TBC Dodoma.